Hakuna ambaye anaijua kesho yake, na ukitaka kwenda mbinguni tenda mambo mazuri. Hivi unaikumbuka miaka 10 ya Diamond ambayo iliadhimishwa Kigoma? Wasanii kibao walikuwepo. Ungependa kuwajua? TID alikuwepo, Khadija Kopa alikuwepo, Domokaya alikuwepo, Jacqueline Wolper alikuwepo. Je, Wema Sepetu alikuwepo? Hapana. Ila Tessy Chocolate alikuwepo. Unamjua Tessy Chocolate? Tessy Chocolate ni baby mama wa Aslay, au kwa jina zuri unaweza kumuita Mama Moza, yani ubavu wake wa kushoto na Aslay. Kwenye miaka 10 ya Diamond ambayo iliadhimishwa Kigoma, Aslay alitakiwa aperform, na kwenye mikakati ilikuwa iko hivyo. Lakini unajua kilichotokea? Baada ya Diamond kumwalika Tessy Chocolate, Aslay alichomoa na kukimbia na kuikataa hiyo show, kwa sababu kwa sasa hivi wawili wao wana mahusiano. Yani inamaanisha Diamond anatoka na Tessy Chocolate, ubavu wake wa kushoto wa Aslay. Kwenye miaka 10 hiyo, Aslay alitakiwa kuwa mtu mkubwa kutokana na mziki wake ambao umeshapenya kila kona ya Tanzania. Lakini Simba Aslay si mdogo wako? Au ndo unamfundisha jinsi ya kuishi na mwanamke? Hivi ni nini Aslay alichomkosea Diamond? Na ndiyo maana nikajiuliza, Tessy Chocolate Kigoma kafata nini na hana mchango wowote na Diamond? Kumbe hii ni ngoma ya kindengereko. Pale inapopigwa mtu hutajwa jina na kukimbilia uani. Akifika uani anakaa na kula, akirudi barazani anaendelea kucheza ngoma. Kumbukumbu yangu hainiambii Tessy Chocolate ana mchango na Diamond katika miaka 10 ya mziki wa Diamond. Kama Tessy Chocolate ana mchango, Wema Sepetu je? Mbona hajaitwa? Hapa mjini bwana, wewe njoo kama ulivyo, akili utazikuta hapa hapa. Aslay hauna budi kumwachia Tessy Chocolate Diamond. Na kwa sasa hivi Tessy Chocolate ndiyo mama lao na Diamond ndiyo baba lao. Tessy Chocolate alipoulizwa kuhusu mahusiano yake baina yeye na Diamond alikataa na kusema hizo habari sizo za kweli. Lakini mbona safari nyingi za Diamond Tessy Chocolate akiwa anaonekana yuko pembeni, na safari nyingi ambazo Diamond anatoka kwenda nje ya nchi, mbona mara nyingi huwa anaonekana Tessy Chocolate anafuata nini pale? Hichi ndio kitu ambacho kinanichanganya na ndio kitu ambacho kinaendelea. Lakini nikukumbushe tu, Aslay Diamond anapolitaka lake huwa ashindwi. Hivi unakumbuka kwamba Diamond ndio alimpora marehemu Ivan Zari the Boss Lady? Na pia unakumbuka kwamba Diamond ndio alimpora Majizo mrembo wa Hamisa Mobetto? Yani Diamond bora umpe pesa, serikali ya mtaa ataifikisha, lakini ukimpa mwanamke hawezi kumfikisha. Kwa sasa hivi Aslay amebaki na moyo wake wa ukiburi, lakini moyo wake wa ukiburi si ulisababisha yeye mwenyewe? Hivi unakumbuka kwamba Aslay alishaachana na Tessy Chocolate, kesi ambacho Aslay alisema kwamba hawezi kurudiana tena na mzazi mwenzake. Nafikiri hii ndio ilikuwa chansi ambayo alimpatia Diamond, au inakuwaje? Kwa sababu Aslay alipokaa chonjo, Mama Moza alikuwa yuko huru. Sasa nahisi hapa Simba ndipo alipata upenyo. Lakini na wewe Simba, mbona kama siku hizi unaenda kwenye kuzeeka? Maana yake unashindwa kukamata nyama zile kubwa kubwa zilizonona, na badala yake unatafuta vile vinyama vidogo vidogo ili uweze kuvila. Aslay kama mdogo wako, Au ni kitu gani ambacho kinaendelea? Watanzania wengi wanajiuliza kwamba hii ni kiki ambayo inaendelea baina ya Diamond na Tessy Chocolate. Lakini kiki mpaka Kigoma, eh? Kiki mpaka kwenye safari za nje za Diamond. Hii ni kiki gani? Kwa sababu akili yangu inanambia kwamba Tessy Chocolate hajui kuimba. Tessy Chocolate sio video vixen. Sasa kama hii ni kiki, eh? Kiki hii inatengenezwa ya nini? Unataka kuniambia kwamba Tessy Chocolate ni msanii wa Bongo Movie? Tuseme kwamba ni kiki ambayo inatengenezwa kwa ajili ya movie? Hapana. Kwa akili ya kawaida tu hawa ni wapenzi. Na nikwambie tu kama ni siri, sio siri tena, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii habari imetapakaa. Lakini pia wawili hawa wamekuwa wakionekana kwenye sehemu nyingi wakiwa wanastarehe. Sasa nikwambie tu Aslay, si unamjua Simba? Ni msanii mkubwa yule. Kwa hiyo hauwezi kushindana naye. Kwa sasa hivi Diamond Platnumz ana watoto wanne na kila mtoto ana mama yake. Je, tutegemee mtoto mwingine kutoka kwa Tessy Chocolate? Mimi sijui. Lakini Diamond bwana ni hodari, huwa hakatai watoto. Hata ukimbambikia ukisema kwamba mtoto huyo ni wako, basi Diamond yeye anakubali, hana kipingamizi. Hapa ndipo unapomkubali Simba, kwamba anaonyesha kwamba dhahiri ukisema tu mtoto huyo wa kwako, yeye huwa anakubali. Sasa Aslay, Moza atamuitaje Diamond? Atamuita baba mdogo au atamuita baba wa aina gani? Usisahau kusubscribe YouTube channel Shingo TV kwa habari nyingi na nzuri. Mimi naitwa Michu Friday, ukiniita Mswahili safi inakuwa fresh. Tukutane wakati mwingine. Chao.